Mbali na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, kutakiwa kuilipa Yanga bilioni 10 kwa kauli mbaya anazozitoa kuhusiana na Yanga, Ally Kamwe pia jambo limemkuta, na yeye Azam FC wanamtaka Ally Kamwe kulipa bilioni 10 hiyo hiyo kwa kauli zake alizozitoa kuhusiana na uwanja wa Azam Complex pamoja na Azam FC. Lakini kwa upande wa Ally Kamwe, yeye amewajibu kwa dharau Azam FC hii leo. Hii ni mara baada ya klabu ya Azam imemtaka msemaji wa klabu ya Yanga Afrika Ally Kamwe kuilipa klabu hiyo fidia ya bilioni 10 kwa kosa la kuchafua klabu hiyo, kwamba imekuwa ikimzimia taa kila mara mshambuliaji wa klabu ya Yanga Prince Dube alipokuwa akishirika mpira na kuelekea golini kwa mpinzani, kitu kinachopelekea kushindwa kufunga magoli. Aidha, imemtaka Ally Kamwe atengue kauli zake kama alivyozitoa hadharani kwenye vyombo vya habari, maana kauli hiyo imechafua klabu ya Azam kupoteza uhusiano wake wa kibiashara na watu wengine. Klabu hiyo imetoa onyo zito kwa yeyote atakayechafua brandi ya klabu hiyo kwa namna yoyote ile, na adhabu kubwa itatolewa dhidi yake. Lakini Ally Kamwe yeye amewajibu kwa picha aliyoposti akiwa anaelekea Algeria, akiandika hivi: bilionea Kamwe naelekea Algeria, dua zenu wananchi. Yeye ameamua kujiita bilionea mara baada ya kikosi cha Azam FC kumtaka kulipa fidia ya bilioni 10 kutokana na kauli zake mbaya anazozitoa kuhusiana na klabu ya Azam FC. Kamwe kapewa siku 14, vinginevyo hatua kali zaidi zitafuatwa dhidi yake, lakini yeye ameandika kwamba naye anajiita bilionea Kamwe.